Ukisoma ile barua ya Singida Black Stars imeeleza ndugu yangu.
Aya ya pili nasema baada ya majadiliano uongozi umeamua kumtoa mchezaji huyo bila malipo.
Kwanza kabla ya aya ya pili, aya ya kwanza tumekubali maombi.
Aya ya kwanza nasema Singida Black Stars inapenda kuufahamisha umma kuwa imekubali maombi kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba.
Rudisha maiki, inatosha.
Imekubali.
Maombi, ina maana maombi, maombi ni mtu aliyeomba.
Bwana, tunaomba huduma.
Mfano unamwomba Bwana Yesu, umeomba, anajibu maombi. Lazima uombe kwanza, hata kama ni kimoyomoyo. Simba tuliomba, tukubali tu, kwani shida iko wapi ukiwapa Singida credit yao? Na hicho ndio kinawakera Singida hadi wanaongea hadharani. Singida wanawapa watu wachezaji wengi, Vilabu vingi vinapewa.
Kweli.
Kwa nini hawasemwi? Wananyamanza, sio waongeaji.
Kimya.
Kuanzia wasemaji wao, mashabiki zao wanalizika.
Kwa nini kwa Damaro
Hawajasema. Haya, kuna wachezaji tu wengine wanaenda Mtibwa, wanaenda wapi, wengine wameenda Azam, hawajasema.
hakuna taarifa?
Kwa nini Simba?
Lakini
Kwa sababu tuna mdomo na hatutaki kutoa ile credit.
bila malipo.
Mwanangu, sikufichi, Singida pale kuna watu wanatumia pesa. Wale wachezaji pale Singida usione wanatoka bure, kuna watu wanaweka hela. Kwa nini watu wamewekeza hela nguvu, wewe unasema ndio maana wana mind walitupa soa. Baadaye tuufunge mdomo, tukaenda kumpa chane picha engineer. Mara tumemnunua mabilion of money. Wale Singida wanasema na huyu tumewapa bure. Kwa akasema bana, mkija nyie safari hii mkija tunawaanika.
Itakuwaje? Safari hii
Sasa wafanyeje?
Baada ya maombi kutoka uongozi wa Simba
Wa Simba uongozi wa Singida tumekubali kuwapa mchezaji bila malipo,
bila malipo. Hivi kwa nini waliweka neno bila malipo?
kwa sababu kama usije kale kaneno kale wangesema tumemnunua. Na kama ni uongo, Simba tususe, hatumtaki mchezaji wenu, tunataka hela zetu. Tumemnunua. Simba tukatae. Kama ni kweli Simba tumemnunua yule mchezaji na hatujapewa bure, basi ile hela tutumie kusajili mchezaji mwingine.
Kama
Tususe, tuombe hela.
waombe hela. Wana tunataka hela yetu.
Tunataka hela yetu ya usajili, bakini na mchezaji wetu.
Bakini na mchezaji wenu.
Sasa tumtaki huyu. Kama ni kweli tuna jeuri hiyo. Oya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona ile Singida, mlezi wao Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kiongozi mwenye upendo.
Kabisa. Mzalendo.
Habagui, habagui.
Kweli.
Soa kaharibikia Simba. Soa kaharibikia kule. Soa akifunga Simba anakata mauno. Kipindi huko Singida kwa anashangilia kibabe. Yo! Sasa hivi anakata mauno. Kule ndo kaharibika. Soa kipindi huko Singida kila mechi anafunga.
Kweli.
Nafasi moja goli.
Kweli.
Sisi ndio tumemharibu Soa.
Cheza mechi 13 bao 10.
Haya, huyo hapo Kibabage mwingine. Mchezaji pendwa wa Waziri Mkuu.
Kibabage.
Kibabage ametupa tena. Nendeni. Yule kijana ni mzoefu, anapenya sehemu nyingi, ana kasi, ana pumzi ya kupanda na kushuka. Baadaye tuoneshe kwamba asante mheshimiwa kwa baraka na upendo wako uliotuonyesha.
Jeuri.
Mara alikuwa na mkataba, mara kavunja mkataba. Singida. Kibabage ana jeuri ya kuvunja mkataba Singida. Kibabage
Watu wanasema mpaka kesi ilifika.
hawezi kuishtaki Singida Kibabage. Over. Hata nikatwe hichi kiganja, nitasema leo kesho. Ile timu kuna Kibabage, kuna Selemani Mwalimu. Hawa watu wawili hata wasilipwe mshahara msimu mzima hawawezi kuipeleka Singida mahakamani. Yule ni mlezi wao.
Kumbe na Sele naye inawezekana ikawa yeye
Oya, nisikilize, Selemani Mwalimu maisha yakimshinda anarudi pale ni nyumbani.
nyumbani kabisa.
Yule mzee ashawaambia jamani, nyie ni watoto wangu, njoeni, maisha yakiwashinda huko msihangaike.
Njooni mle maisha.
Mimi nakumbuka hiyo siku nilikuwepo.
Kumbe ulikuwa.
Sasa aliwaambia maisha yakiwashinda njoeni mpumzike, mcheze nyumbani.
Njooni. Hapa ni nyumbani.
Timu haina pressure, mtakula vizuri, mtaishi maisha mazuri. Lakini baadaye sasa tuonyeshe ile heshima, hata shukurani. Oh, hivi na vile, ka mdomo mdomo, msemaji ndo anatuponza unajua. Bila mdomo wa msemaji ya nini?
Amepiga andiko pale hapo
Tumepewa bana. Tukubaliane ukweli. Singida wale tukikaa kimya wangetupa hata wachezaji wengine.
Wale kama waliweza kumtoa top scorer top scorer mashindano makubwa, na wametoka pale wameenda shirikisho, wamefika hadi group stage, wamemtoa top scorer wa timu na bado wakafika group stage.
Bana huko hapo kwenye mashindano makubwa, na bado akafika
Sio timu ya masiala, timu kubwa Wana watu tunge appreciate wale wangetupata Trabita kama waliowapa Yanga Frank Assinki wangeshindwa kutupa Trabita.
kabisa. Sasa
Ila heshima ya kuonyesha kwamba hawa watu wanapambana kwa ajili ya Singida. Hatuna
Kumbe shida ni heshima.
Heshima. Singida ashasema hivi, msiponipa heshima yangu naichukua kwa nguvu. Na anatupost na yale masimango, kama mtaki mrudisheni. Tunaweza. Sangine aliyeomba yale hayamuumizi Aliyemwomba yule mchezaji sangine haumii.
kabisa.
Yeye anataka labda kama ni kocha anataka bana, mimi nataka pale kwenye pitch, ama masuala ya nje ya uwanja mtajua wenyewe.
Sawa. Bwana Mchome, ziko story pia ambazo zinahusisha baadhi ya wachezaji ndani ya Simba huenda wakatimuliwa. Lile fagio la chuma likawakuta Steve Desse Mukwala anatajwa humo. Budo Joshua mchezaji unayemkubali kuliko wachezaji wote Mchome, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa pia kuondoka. Lakini Jean Charles huo anasema biashara imefanyika. Maodo Kante bonge moja la kiungo Walete kati Karabu, walete kati Neo Maema Mamelodi Matilio naye inatajwa.
naye kaondoka. Mimi narudia tena hii kauli. Hawa marefa, hawa marefa no. Hawa makocha hawa.
Ushaanza kuchanganyika.
Bana we, hawa makocha ni mawinga wa wachezaji. Tuwe makini na maoni ya makocha. Anaweza akasema simtaki mchezaji huyu, kumbe ana soko lake. Lakini pia katika mchezaji ambaye ameachwa sijaumia, Kante. Kante
Alassane Maodo
Alassane Maodo Kante yule sio kumwacha hivi hivi. Yule wa kumchapa na viboko katusia hasara. International player unafungiwa mechi 8. International player mechi 8 kaka ni nyingi. 3 kimataifa, 5 ligi, kwa makosa ya makusudi inabidi upigwe fimbo. Na hata mshahara tukivunja mkataba tusikulipe hata buku. Ila mchezaji ambaye ameniumiza na ataniumiza milele daima, Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala.
Inakuuma.
Hawa watu wawili kuwaacha. Oya.
Ni kosa la jina.
Kosa kubwa sana. Kwa sababu Jean Charles Ahoua hata kama tumemuuza ni sana kumwacha pia. Jean Charles Ahoua ni top scorer.
Kweli.
Top scorer kwenye timu ni mchezaji ambaye aliyechangia magoli mengi Hadi anakuja kuwa top scorer.
sana
Kama yule angekuwa Yanga angekuwa amesaidia Yanga kuchukua ubingwa.
Kweli.
Unamuuza. Unakuja basi striker labda mfungaji namba 2 mwenye magoli mingi. Steven Desse Mukwala, tetesi naye zinasema anaachwa. Anayefuata pale ni nani? Budo au Mpanzu au ndo na magoli ya chini chini. Sasa wewe niambie, haya nao wenye kuchangia magoli nao unamuacha. Unatengeneza bomu gani? Dirisha dogo ni dirisha la kuboresha usajili. Unajua shida ya Simba ni nyingine ni hii. Yaani unaweza kuwa una safari kwenye boti, unachonga meli nzuri imara, lakini ukiipanda unachukua nyundo unatoboa.
Unatoboa, maji yanaingia.
Kwa kazi yako ni hiyo hiyo.
Kutoboa.
Maji kichombo huko safari chombo kizama unaogelea unarudi nchi kavu. Unachonga nyingine, unaingiza kwenye maji. Ukianza safari unatoboa. Unaenda mwanangu, usajili ni biashara.
Inawezekana makocha walio wamewauza.
Kama sio kocha basi wanaohusika na usajili wanafanya biashara.
Kamati ya usajili.
Kamati ya usajili inafanya biashara. Mwanangu, huwezi kwenda kumwacha Steven Desse Mukwala na goli siku 13. Unamwacha kwa kigezo gani? Dube yule pale, mbona Yanga wamwache?
Wako naye.
Wako naye, wamemletea forward wa kwanza akafeli.
Sasa.
Nani yani Boyeli.
Boyeli.
Wamemletea mwingine yule pale, Depu. Huwezi kukata mti bila kupanda mti, watengeneza jangwa. Sasa wewe unaacha washambuliaji wenye magoli mengi wote kwa pamoja, unawapiga chini. Haya, mwisho wa siku unawaleta wakibuma.
Si wanasoa pale.
Soa si ndo huyo tunasema ameshindwa, na yeye ana mechi 5.
Baba.
Ana mechi 5 yule.
Ana.
Usije ukasahau. Katika hizo mechi 5 hivi ashatumikia adhabu yake. Kwa hiyo msije mkaita masiala. Haya, mimi niko hapa.
Kwa huenda lile kilio cha msimu uliopita kikawakuta tena.
Yani mimi siwezi kulia kwa upande wangu. Kwa sababu mimi Yanga akishinda naweza nikaomba wanipe nibebe kombe wakakubali. Nikalibeba. Watalia wengine. Mimi siwezi kulia kwa kweli.